Na mtazamaji, karibu kwenye majira ya saa 7 mchana. Kwa wale wanaotazama kwenye TikTok, asante sana kwa kuzama ndani, pamoja na wale wanaotazama kwenye Instagram pamoja na Facebook na YouTube. Nashukuru sana kwa utazamaji wako na kuketi kitako kusikiza taarifa hizi zetu za saa 7. Jina langu ni Emmanuel Marwa, karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina na tendeti. Na tukianza na taarifa ambazo tumezipea kipaumbele hii leo mtazamaji, ikiwa ni siku ambayo ni Jumanne, mwezi ni Agosti, tarehe yenyewe ni tarehe 4, ambapo hii leo tumeweza kuwatazamia wazee wa mitaa wakiweza kufika katika ikulu ya Nairobi hapa jijini Nairobi ili kuweza kuweka mazungumzo bayana kuhusu usalama na masuala ibuka ambayo yanamhusu mwananchi wa chini. Hata hivyo mtazamaji, hii leo huko ikulu wazee hao walikutana na Rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza pamoja na serikali kuu ili kuweza kuweka mazungumzo bayana kuhusiana na usalama na utendakazi katika sekta ya usalama na kuimarisha vilivyo vyombo vya usalama humo nchini. Hata hivyo mtazamaji, wazee hao kwa umoja wametoa hisia tofauti katika sekta ya usimamizi wa usalama katika kaya za mitaa humo nchini na chini ya pia kueleza changamoto wanazopitia kwa ujumla mtazamaji. Hata hivyo wameweka kipaumbele katika usalama wa taifa kutoka mashinani hadi kitaifa, wakipewa pongezi kutoka uongozi wa usalama. Rais William Ruto ameahidi wazee hao ahadi ya kulipiwa bima ya matibabu ya SHA katika mwaka wa kifedha ujao na kupewa simu za kisasa na ahadi zingine nyingi.
Unaambiwa we ni mzee kijiji, unaongea nini? Mheshimiwa Rais, mahali wewe umetutoa ni mbali sana Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, we have copied from our leaders because where I come from, we have produced leaders. We are a home of Mwai Kibaki, the late Mwai Kibaki, our former president, His Excellency Emilio Mwai Kibaki. We have everything to be proud of because we learned something. We knew how to work. We knew how to work for the people. And today, we have another son that we adopted. Your Excellency, you were adopted in our place. You are our elder man. Modhuri. Wewe ni Modhuri huko kwetu.
Mheshimiwa Rais, nataka niongee kidogo kuhusu Isiolo County. Mheshimiwa Rais, tuko na changamoto na mambo na dawa ya kulevya. Na itakuwa vibaya kama nitatoka hapa na sikukuachia hiyo ujumbe. Mheshimiwa Rais, pale ulituchukulia ahadi wakati ulitembelea huko na ukasema utahakikisha ya kwamba hiyo dawa za kulevya wale wanaleta utahakikisha wameoshwa. Saa hizi tunaongea na wewe tumepata county commissioner ambaye ni mzuri na ameanza kazi. Lakini hawa wauzaji drugs wameanza sasa mbinu ya kumtoa transfer. Already wanakuja paka regional na watakuja paka hapa. Mheshimiwa Rais, tunataka usimame na sisi ili tumalizane na hii kitu. Tumemaliza watoto mheshimiwa wako. Mheshimiwa Rais, vile ambavyo saa hizi umetuinua, tungekuomba kidogo tu hii kwa mpango ya SHA utuweke ndani, kwa sababu hatuna kitu mheshimiwa, kusema ukweli. Tuweke tu ndani tu, hata sisi tujisikia kama wengine.
Which intelligence can tell the government that there is a woman somewhere who is expectant, 8 months, and she has not been going for clinics? Which other intelligence other than the elders? Which intelligence can inform the government that there are children who are hidden in the house and they are not, they are disabled, other than the elders? Which intelligence can give the government the information that some children are not going to school? It is only the elders. Who are the people who are going to inform our people that there is the registration of subsidized fertilizers? It is the elders. Who is going to inform the CHPs of the people who need to be taken care of?
So the elders today, we are honored.
Na mtazamaji, hao ni baadhi ya wazee wa mitaa waliweza kuzungumza huko Ikulu na kuelezea masaibu wanayopitia na changamoto. Na sawia na yote, mtazamaji, ahadi tele zilimwagwa kwa wazee hao, na hivyo ni matumaini yetu kwamba yatachukuliwa maanani mazungumzo hayo. Na hivyo tukisonga mbele, tukisalia hapo hapo, ni kwamba Rais William Ruto aliweza kuweka uhakiki kuhusiana na kuhakikisha kwamba maendeleo na uchumi unaimarika na inaimarika zaidi. Rais William Ruto mapema leo akiongoza hafla hiyo ya wazee wa mitaa katika Ikulu ya Nairobi. Hata hivyo, kwenye mazungumzo mahususi ya kiusalama katika hafla hiyo, rais ametaja masuala muhimu ya kiuchumi na kiusalama pamoja na maendeleo ya taifa, akiweka mbele ishara tosha kwamba taifa la Kenya linasonga mbele kuwa kwa baadhi ya mataifa yanayoendelea kote duniani. Hata hivyo, Rais Ruto ametilia mkazo katika kuboresha uchumi kutoka kwa sekta mbalimbali zinazochangia pakubwa kama uti wa mgongo, ikiwemo kilimo, utalii na kuboresha elimu na afya kote nchini na masuala mengine muhimu ambayo yanachangia pakubwa ukuaji wa taifa.
We will solve the cost of living by making sure we attend to the economy and to development, and that is the reason why I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country, the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane, kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaopinga maendeleo, nyinyi mnaopinga housing, nyinyi mnaopinga SHA, nyinyi mnaopinga ile model tuko naye ya kusomesha watoto wetu, mpango wenu ni gani? Tumeelewana jameni? Na mimi nimesema hivi, tukimaliza hiyo mjadala, ile tutakubaliana nayo, ile economic development tutakubaliana nayo, ile development ya Kenya tutakubaliana nayo, tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna mtu tena ataturudisha nyuma. Nyie mnanielewa? Saa hizi sisi ni nchi ambayo tumejikaza. Sikizeni my friends, kuna watu walikuwa wanafikiri ya kwamba mambo hayawezekani Kenya. In the last 4 years we have demonstrated the potential of this country to grow and to solve its problems. Miaka 4 iliyopita wakati tulisema mambo ya housing, watu wengi walisema hii housing imezungumziwa miaka 30 haiwezekani. Leo katika taifa letu la Kenya, nyinyi ni wazee wa vijiji, hakuna sehemu ya Kenya huwezi kuona alama ya housing. Kila mji tuko na program ya housing, kila sehemu tuko na market. Watoto wetu tunawajengea hostels in every part of the Republic of Kenya. It demonstrates to you the potential of Kenya kwamba inawezekana. Tuongee mambo ya maendeleo, tuongee vile barabara itajengwa, vile stima itapatikana, vile watoto wetu watasoma, vile matibabu itaendelea, vile stima itaunganishwa, vile maji itapatikana. Na hiyo maneno yote nimesema ya maji, stima, kilimo, matibabu iko ndani ya katiba yetu ya Kenya sehemu ya 43.
Na mtazamaji, huyo ni Rais William Ruto akiweza kuhakikisha taifa kuhusiana na maendeleo na uchumi humu nchini. Mtazamaji, tusonge mbele katika kaunti ya Bomet ambapo huduma za mahakama sasa zinaimarishwa pale ambapo Jaji Mkuu Martha Koome aliweza kuzuru eneo hilo hapo jana na kuzindua mfumo mpya na mbadala wa utoaji wa haki katika mahakama hiyo ya Bomet. Jaji Koome alisema ni hatua na mbinu muhimu zaidi kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakazi wa Bomet na pia kuhakikisha kwamba wanapata huduma hiyo kwa haraka. Hata hivyo, zaidi ya hayo, katika kaunti hiyo pia imepigwa jeki hatua hiyo na baadhi ya viongozi wa eneo hilo wakisema kuwa hatua hiyo itapunguza mchakato mrefu zaidi ambao Wakenya kutoka ama kaunti hiyo wanapata kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa urahisi kwa wananchi hao.
Through dialogue.
Wisdom and the collective guidance of respected elders. I can see some of them here. Those values of listening, reconciliation, and community responsibility remains as relevant today as they were those days.
Together, these initiatives reaffirm our commitment to making justice more accessible, responsive, and rooted in the lived realities of the people that we serve. That justice is not defined by the location of a courtroom, but by every person's ability to obtain fair, timely, and dignified resolution of disputes.
What HAS will do is help us resolve community disputes, which include land issues, family conflicts, neighbor disagreements, before they escalate. It will strengthen our communities and reduce the burden on our courts, but it will never be used to shield criminals.
Na mtazamaji, hiyo ni masuala ya mahakama, na tuzamie huko pwani kwa masuala ya kisiasa, ambapo viongozi huko pwani waliweza kufika katika kaunti ya Kilifi, eneo ama kiwanja cha Vipingo, na kuwekeza zaidi kuhusiana na ushawishi mkubwa wa kuunga mkono serikali. Hata hivyo, viongozi hao kutoka maeneo ya pwani waliendelea na kushabikia serikali na kuiunga mkono, wakiwashawishi wananchi kujisajili zaidi kama wapiga kura ifikapo mwaka 2027. Hata hivyo, hapa ni baadhi ya viongozi hao kusema kwamba wanatakiwa kufika milioni 4 katika uungwaji mkono wa serikali ifikapo mwaka wa 2027 katika chaguzi zijazo. Hata hivyo, viongozi hao wakiongozwa na Spika Amason Kingi na Waziri Hassan Joho wamesema kuwa eneo hilo linahitaji kujisajili zaidi katika usajili huo ili kuhakikisha kuwa wanakuwa na mazungumzo na Rais William Ruto kwenye meza moja katika chaguzi za mwaka 2027. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi pia akihutubia wazee wa mitaa akiendelea kutoa uungwaji mkono na wa Rais William Ruto katika uchaguzi huo.
Hii ujeuri tunapewa na huyu jamaa kwanza, huyu mmoja huyu wa kwamba wanakura milioni 4. Hii Kilifi na Pwani nzima ikishikana ikiandikisha hizo kura zote, hata sisi hiyo milioni 4 tutafikisha, si ndio? Sasa wakiwa na milioni 4 na sisi tuna 4, tutakutana hapo katikati tuambie haya, mlisema mna 4, sisi tumefikisha 4 na kama nyinyi na zaidi. Hiyo serikali tutaipanga ama tutaipanga?
Kwanza, kama wewe uko Kilifi hii, hakikisha uko na kitambulisho kwanza. Pili, hakikisha umepata kura. Alafu tatu, tuende tukaeke signature ya kwamba kwa mara ya kwanza baada ya kukaa upinzani miaka mingi tuitimize ndoto ya Raila Odinga ya pia wapwani wakanyage serikali na wajisikie kama vile wale wengine wamejisikia kwa miaka mingi sana.
Nataka niwaulize Kilifi South kwa heshima kubwa, mtatembea na sisi safari hii? Mtatembea sisi sawia sawia, sambamba sambamba, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Na nikimwona Ruto nimwambie Kilifi South inasema nini? Inasema nini? Nionyesheni kwa mkono namna hii ndio nione, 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 nione.
Kwa hivyo ajenda ya pili ni kuhakikisha kwamba kura ya Mpwani imetoka milioni 2 tumeisukuma mpaka milioni 4, na inawezekana kwa sababu idadi ya watu kunayo.
Na mtazamaji, tuzame katika sekta ya afya ambapo huenda wakazi katika kaunti ya Murang'a wakakosa matibabu baada ya wauguzi kutoka hospitali za umma kuandamana kutokana na kile wanachosema makubaliano yao hayajatiwa maanani na serikali ya kaunti hiyo ya Murang'a. Hata hivyo, wauguzi hao katika kaunti hiyo sasa wamesitisha kazi kama sehemu ya shinikizo na kutoka kwa chama cha kitaifa ya wauguzi nchini KNUN kuhusu vipengele ambavyo havijatatuliwa vya makubaliano ya pamoja CBA mwaka 2017. Hata hivyo, pia malimbikizo ya mishahara iliyocheleweshwa na kukwama kwa maendeleo ya kikazi. Hatua hiyo ya kugoma imetatiza pakubwa huduma za afya ya umma katika kaunti hiyo na baadhi ya sehemu za kaunti hiyo zaidi kuathirika na migomo hiyo kama hiyo, licha ya uongozi wa kaunti kuweka mkataba wa maelewano na wa kurejea kazini.
So we are here saying a CBA is a must. Also, we have our UHC staff.
Who were employed during the crisis of the COVID pandemic. But to date, they are still negotiating. These guys are here on the ground. Wanafanya kazi huku. Addressing the County Public Service Board because they delivered the letters to UHC. Our UHC members have been working in our facilities. We want the PNP for these nurses. It has been 6 years of injustice. The COG need to take the initiative and employ and deliver these letters of UHC staff. Tunasemaje? UHC staff must be given their PNP.
Wamesema wagonjwa watafutiwe mahali watibiwe kabla ya serikali itoke kwa mgomo. Kabla ya serikali itoke kwa sababu sisi hatujago. To our governor in Murang'a County. Our governor in Murang'a County, tunakutambua. Lakini stop cheap. Stop cheap. Stop cheap. Number two. Pay nurses arrears 27.
Mumelipwa. Mumelipwa. We are saying we want our nurses arrears of 2017. That was money that was dispersed to the counties. And the good thing with these offices, they are never a vacuum.
In terms is a policy from the national government. Pick a group. Once you do in 1 year, they exit. Pick another cohort, they exit. Pick another cohort, they exit. As the county government of Murang'a, they don't exit. We translate them to contract. That's what we do. But I have heard what you have said. I said I cannot make a decision here. We have to do through consultation. About the unpaid arrears that emanated from the previous administration, nimesikia what you see, and I'm aware how much you have been paid. I know you have been a bit slow, but you're also considering. I would wish that you give us time. Of course, we cannot pay today. When I mean time, I'm not saying we cannot pay today. Huh? We cannot even pay tomorrow. And I don't keep the money, and we have to do consultation. You have to know where the money is going to get. So the message, I have received the message. I have received the message. Main ones I'm saying, I've heard your complaints. So allow me to put them together, present the complaints to the executive. Executive means the governor is there, deputy governor is there, CCs are there. We look at them. And then we can also, and we shall communicate them through the union officials.
Na mtazamaji, hao ni wauguzi waliokuwa wakiandamana huko Murang'a kushinikiza malimbikizi haya ya mishahara na kutolipwa na pia deni lao la mishahara mwaka 2017 na makubaliano yao ambayo hayakutiwa maanani na kuweza kuwasilishwa. Na tukisonga mbele mtazamaji, kwa taarifa ambayo inatufungia taarifa zetu za sasa ni kuhusiana na upinzani ambao umekutana kuunda muungano mmoja kutoka kwa vyama tanzu, vyama vya upinzani. Viongozi hao kutoka kwa vyama tofauti vya upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wa Wiper pamoja na viongozi wengine wameanza mazungumzo bayana ya kuunda muungano mmoja ambao utakuwa ni gari moja ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, ambao hatua hiyo inaashiria kumng'atua Rais William Ruto mamlakani kwenye uchaguzi ujao. Sasa baraza hilo la Azimio ambalo lililopo kwa sasa wamekutana kuunganisha vyama vya upinzani vilivyopo ikiwemo chama cha DCP na vuguvugu la Linda Mwananchi, PNP, UGM na vinginevyo vingi. Baadhi ya viongozi kutoka vyama tofauti walikutana hii leo na kuweka makubaliano yao kwa pamoja. Hatua hii inajiri baada ya kuwepo na joto la kisiasa, nani atamkabili Rais William Ruto mwaka 2027.
The council resolved to reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio coalition. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition.
Was given the mandate to engage other like-minded political parties because we all recognize that time is of the essence. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi.
Na mtazamaji, taarifa hii inatufikisha mwisho wetu wa habari za sasa mwendo wa saa 7 zikiwa zimekatika dakika ambayo ni 29 baada ya majira ya Afrika Mashariki saa 7. Kwa hivyo mtazamaji, nakutakia kila laheri, tupatane papa hapa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Emmanuel Marwa, nakutakia mchana mwema.
Me bring the cocky come. So sit down pon the cocky, girl, and rock it down. The fucking of your pussy till your pussy numb. Never catch no disease.
Hello, hello, what's up, what's up? It's a boy DEEARCEEDRC mwenyewe hapa. Welcome to Pepeta Reloaded ndani ya Pepeta TV every Friday kuanzia saa 5 mpaka saa 6 usiku. Yaani usikose, kwa kila youth tupatane hapo. Boom, boom, boom.
Bring it on the table, Leonardo silver plate.
Je, una biashara ama huduma na ungependa kufanyiwa matangazo? Biashara kama vile shule, hardware, mashamba ya kuuza na zingine nyingi. Tangaza biashara yako leo nasi ili upate wateja zaidi na faida kibao. Wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0729109092 ama kupitia email pepetatv1@gmail.com. Pepeta TV, tunakupa unachotaka.
Introducing Chamgad Security Company, where protection meets professionalism. Your go-to partner. Our services include guard services, dog patrol, private investigations, intruder alarm security, protocol and security services, event security management, CCTV camera installation, remote controlled gate installation, electric fence and razor wire installation, and close protection services. For reliable security solutions, contact us on 020 800 954 or 0722 437 259 or send us an email on chamgad@yahoo.com. Chamgad, reliable security.